Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez ni moto wa kuotea mbali katika swala zima la uwajibikaji. Unataka kufahamu kiundani zaidi, hakikisha kwamba una subscribe mara baada ya hapo ungane nasi katika mtiririko mzima wa uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Mimi naitwa Kevin Novati, ninayekualika dimbani kwa sasa kujuza ya kimichezo yote kwa ujumla, lakini pia mahususi kujua hili kuhusiana na CEO Barbara Gonzalez akiwa amechaguliwa kushika nafasi hiyo mara baada ya kujiuzulu kwa Senzo Mbatha ambaye baadaye pia alitimkia Young Africans. Barbara Gonzalez tayari ameshafanya mambo makubwa Msimbazi, ukiachana na mifumo ya uendeshaji wa soka ambayo ameshaanza kuisuka ndani ya Simba. Barbara Gonzalez ambako alifunga safari hadi nchini Misri kwenda kuchota maujuzi katika klabu kongwe za Afrika ikiwemo Al Ahly na Zamalek za huko nchini Misri. Lakini katika ziara yake hiyo aliongozana na mjumbe wa bodi wa mkurugenzi wa Simba Mulami Hambi. Barbara Gonzalez alijifunza mengi ambayo ameahidi kuyafanyia kazi ndani ya klabu hiyo inayopatikana mitaa Msimbazi, Dar es Salaam. Lakini ukiachana na hilo, Barbara Gonzalez pia amejitambulisha kama mwanamama asiyetaka masihara katika swala zima la uwajibikaji kutokana na kuwa na mfano wa kuigwa pia katika wafanyakazi wake na wengine. Tofauti na hivyo ni kwamba ilivyo kwa watendaji wengine aina ya Barbara mwenyewe Gonzalez kuwa na ripoti ofisini kwake kati ya saa 12 hadi saa 1 asubuhi. Lakini tumefuatilia na tukabaini kwamba mapema wiki hii tulipotazama pia na kutaka kujua bosi huyo pia wa Simba saa 12:30 asubuhi na kusema tayari alikuwa amesha ripoti ofisini kwake muda huo. Maana yake ni mfano mzuri wa kuigwa na kuonesha jinsi na namna ambavyo utaratibu unapokwenda. Anasema, ninapoongea na wewe tayari nipo ofisini. Huwa ninawahi sana, hii ni kawaida yangu, napenda sana kuwahi kufika ofisini ili nipate muda wa kupanga na kutekeleza majukumu yangu ya siku husika. Alipoulizwa moja kwa moja iwapo hadi muda huo kuna mfanyakazi wake yoyote ambaye alikuwa ameshafika ofisini hapo, Barbara Gonzalez alijibu, hakuna, mimi ndo wa kwanza kufika. Mara nyingi nikiwa Tanzania huwa ninakuwa wa kwanza kufika ofisini kabla ya mtu yeyote. Uteuzi wa Barbara Gonzalez kushika nafasi ya Simba ulikosolewa na baadhi pia ya watu ambao hawakuwa wakifahamu historia yake katika soka, kazi alizofanya ndani ya klabu hiyo. Lakini akizungumza mara baada ya kushika nafasi hiyo, Barbara Gonzalez amesema amekuwa karibu na soka kwa muda mrefu akiwa na urafiki wa klabu kubwa Ulaya kama Liverpool, Everton, Juventus, Porto na nyinginezo nyingi. Lakini amesema kuwa alishiriki kwa kiasi kikubwa pia katika mchakato wa mabadiliko ya kiuendeshaji ndani ya Simba, akiwamo kuratibu kwa mafanikio makubwa ya tamasha la klabu hiyo la mwaka huu maarufu kama Simba Day. Hii ilikuwa ni moja pia kati ya CV na iliingia kwenye records za kwake, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo lazima pia uvizungumze kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo alifanikiwa kuweza kuyafanya pia katika records, na baadhi pia mambo ukiyatazama unafahamu fika ni kwa kiasi gani ambavyo ana nguvu katika uongozi na mpaka wameamua kuweza kumpitisha kuwa ofisa mtendaji mkuu instead of Senzo Mazingisa ambaye sasa hivi yuko katika klabu ya wananchi ama timu ya wananchi Young Africans, ambako mara baada kuna mambo kidogo hayakuwekwa bayana, lakini aliweza kuachana nao Simba na kuamua kwenda kujiunga na Young Africans ambako haifahamiki ni kwa makubaliano yapi, licha ya kwamba wanasema ni mshauri masuala tofauti tofauti pale Young Africans. Lakini Barbara Gonzalez anaonekana kuanza vizuri kazi yake na kuweza kuisimamia na kadiri alivyoweza, pia akibadilisha baadhi ya mambo, taratibu na michakato tofauti tofauti ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yatawaunganisha na kuwa pamoja pia. Ikumbukwe walitembelea baadhi ya club tofauti tofauti nje ya Tanzania ikiwemo Afrika, wakizungumza kuweka mashirikiano na baadhi ya mambo pia ambayo pia alifanya yeye na mjumbe mmoja wa bodi ambao walionekana kwenye picha tofauti tofauti. Sasa ujumbe aliokuwa ameuandika Barbara Gonzalez aliuandika kwamba kuanzia leo taarifa zetu zote katika mitandao ya kijamii Simba Sports Tanzania zitaandikwa kwa Kiswahili na Kiingereza. Hii ni kuhakikisha maudhui ama content zinawafikia watu wote tunayo ama tunavyoendelea kujiweka kama moja ya klabu zinazoongoza Afrika, akaandika nguvu moja. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo pia zinaonekana kupokelewa vizuri sana na mashabiki wa soka hapa nchini, lakini mahususi kabisa mashabiki wa Simba ambao mara baada tu ya kuwekwa kwa taarifa hii nao pia walionekana kufurahishwa na kupita kwenye mitandao ama kwenye mtandao wa kijamii, lakini pia kuweka nadhani kupongeza na kushukuru kwa hichi ambacho kimeweza kuwekwa kwa maana ya kuunga mkono, lakini pia kukubaliana na kile ambacho wamekiandika Barbara Gonzalez kama ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Na kwa hakika ni moja kati ya kitu ambacho kinaonekana pia kuvuta hisia karibu za baadhi ya mashabiki, na nimeona baadhi ya maeneo pia ambayo nimejaribu kupita pita na kuangalia namna na jinsi ambavyo mambo yameweza kuwekwa bayana. Na mara baada ya hapo ni kwamba kumechukua hatamu sasa ya kuwepo kwa maandiko hayo. Andiko mojawapo ambalo pia limewekwa ni pamoja na andiko lake mwenyewe ambako ameandika kwa lugha ya Kiswahili, mara baada ya hapo akaandika kwa lugha ya Kiingereza na kuandika starting today all our social media posts for Simba Sport Tanzania will be written in Kiswahili and English, ensuring we creating accessible content that is people-centric is key as we continue to position ourselves as one of the leading club in Africa. Na kwa hakika ni moja kati ya vitu natamani kuona baadhi ya maoni sasa ya wadau tofauti tofauti, namna walivyopokea, lakini namna ambavyo pia wameiona hii kwao. Na ameandika Dr. Makau akaandika, kwani awali mlikuwa mnatumia Kiswahili na lugha gani? Huyu mwingine anaitwa Thiago Moves anasema, mtaalamu wa kila za binadamu, naona unajaribu kuangalia namna ya kuweza kusogeza baadhi ya mambo. Lakini pia huyu anaitwa Masanja anasema ya kimombo haiwezi kuwa na mbwembwe nyingi, tunafahamu itakuwa ya kawaida. Huyu mwingine anaitwa Robert Nkiayula anasema watu wanataka peji tofauti hapo sio nadhani tuangalie teknolojia na tuangalie tutengeneze peji nyingine ya Kiingereza. Haya ni mawazo yake kwamba wawe na peji ya Simba ya Kiingereza na Kiswahili. Lakini huyu mwingine anaitwa Dr. Omar anasema sawa, ni jambo zuri sana. Jingine mnalopaswa kulifanya kazi ni kuweka mfumo rasmi wa kutambua matawi ya Simba nchini na nje ya nchi katika matawi ya wilaya na kata. Vijana wawezeshwe pia wafungue maduka ya kuuza bidhaa za Simba. Hii itaongeza ajira kwa kipato cha timu. Ni kitu kizuri, anasema Msafiri Sobo, anasema ni kitu kizuri, labda badala ya kufanya posti mbili ni shauri muandike lugha zote kwenye posti moja. It is good thing but instead of doing this is to separate posts, you can write both language in one post, kwa maana ya uandike Kiswahili hapo hapo alafu chini yake utranslate ama kuandika hayo ya Kiingereza. Huyu mwingine anaitwa Osman anasema Barbara, naomba kiongezwe kitu ndani ya video ya msemaji, wachezaji wanapozungumza kuwe na English subtitle. Huyu mwingine anaitwa Inuka Bahi anasema hatimaye sijakuelewa. Huyu mwingine anaitwa Hassan Tawak anasema vipi msemaji wenu akiongea Kiswahili na Kiingereza pia akiongee? Hii ni kuhakikisha maudhui yanawafikia watu wote. Tunayoendelea tujiwekee kama moja ya klabu zinazoongoza barani Afrika. Najua hili pia wataiga, sijajua kina nani. Huyu mwingine ni moja ya wadau pia nadhani pia wa soka, anasema anaitwa Farhan Kihamu Junior anasema fungueni page ya English sio kwenye Kiswahili, muweke na English au mfungue Simba International muweke English na Kifaransa. Ni maoni huyo ya mdau. Lakini Kalito AJ anasema please transform Simba, tutabaki Simba iwe klabu ya mfano kuigwa Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Chidi Charles anasema kwanza tunashukuru sana kwa mlio ya kuwa maana hayo mambo mapya tunayaona Simba imechukua muda. Hongera sana CEO Barbara Gonzalez.